Katika historia, siku kama ya leo, yani Februari 22 ya mwaka 2002, miaka 20 iliyopita, anakumbukwa mwanasiasa, mwana mapinduzi na kiongozi wa waasi wa kijeshi nchini Angola, Jonas Savimbi, aliyeuawa katika shambulizi la kijeshi. Jonas Malheiro Savimbi, ambaye amezaliwa Agasti 3 ya mwaka 1934, alikuwa mwanasiasa, mwanamapinduzi wa Angola na kiongozi wa kijeshi wa waasi alianzisha na kuongoza Umoja wa Kitaifa wa Uhuru Kamili wa Angola, UNITA. Hapa basi inakumbukwa namna ambavyo UNITA ilivyoendesha vita vyake vya msituni dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ureno kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka wa 1974 na kisha kukabiliana na vuguvugu la People's Movement for the Liberation of Angola wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Angola. Savimbi aliuawa katika mapigano na wanajeshi wa serikali siku kama ya leo mwaka wa 2002. Licha ya kumbukumbu nyingi na harakati alizokuwa nazo akiendesha wakati wa uhai wake, hayati Savimbi mnamo Januari 1990 na tena Februari 1990 alijeruhiwa vibaya katika vita na wanajeshi wa serikali ya Angola. Hata hivyo, majeraha hayo kamwe hayakuweza kumzuia kurejea tena Washington, ambako alikutana na wafuasi wake wa Marekani na Rais Bush wakati huo katika jitihada za kuongeza zaidi usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa UNITA. Wafuasi wa Savimbi walionya ya kwamba kuendelea kuungwa mkono kwa Sovieti kwa MPLA kunatishia ushirikiano mpana na wa kimataifa kati ya Gorbachev na Marekani. Na mnamo Februari 1992 Antonio da Costa Fernandes na Nzau Puna walijitenga na UNITA na kutangaza hadharani ya kwamba Savimbi hakupendezwa na jaribio la kisiasa bali ilikuwa ni kuandaa vita nyingine. Chini ya shinikizo la kijeshi kutoka UNITA, serikali ya Angola ilifanya mazungumzo na kusitisha mapigano na Savimbi na hapo ikapelekea kugombea urais katika uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 1992. Waangalizi wa kigeni walidai kuwa uchaguzi huo ulikuwa wa haki, lakini kwa sababu si kwa Savimbi ambaye alipata asilimia 40 ya kura zilizopigwa, wala rais wa Angola wakati Jose Eduardo dos Santos ambaye yeye alipata asilimia 49 ya kura zilizopigwa, kwani hapa ilitakiwa mshindi apate asilimia 50 ndiyo iliyohitajika kuweza kushinda uchaguzi huo. Hivyo kwa matokeo hayo uchaguzi huo ukapangwa kurudiwa tena. Mwishoni mwa mwaka 1992 Savimbi alimtuma makamu wa rais wa UNITA Jeremias Chitunda na mshauri mkuu wa UNITA Elias Salupeto Pena kwenda Luanda kujadili maelezo ya marudio ya uchaguzi. Tarehe 2 Novemba 1992 huko Luanda, msafara wa Chitunda na Pena ulishambuliwa na vikosi vya serikali na wote wawili walitolewa kwenye gari lao na kuuawa kwa kupigwa risasi. Miili yao ilichukuliwa na mamlaka ya serikali na haikuonekana tena. Kwa madai ya udanganyifu wa kiserikali katika uchaguzi na kutilia shaka dhamira ya serikali ya kuleta amani, Savimbi alijiondoa kwenye duru ya pili ya uchaguzi na kuanza tena mapigano. UNITA ilisonga mbele tena katika harakati zake za kijeshi ikizunguka mji mkuu wa taifa hilo Luanda. Baada ya kunusurika katika majaribio ya mauaji zaidi ya 12 na kuripotiwa kufa sio chini ya mara 15, Savimbi aliuawa tarehe kama leo Februari 22 ya mwaka 2002 katika vita vya wanajeshi wa serikali ya Angola kando ya kingo za mito katika jimbo la Moxico mahali alipozaliwa. Katika mapigano hayo Savimbi alipata majeraha 15 ya risasi kichwani, kooni na sehemu ya juu ya mwili pamoja na miguuni. Basi siku kama leo katika historia, Februari 22 ya mwaka 2002, miaka 20 iliyopita, anakumbukwa mwanasiasa, mwanamapinduzi na kiongozi wa waasi wa kijeshi nchini Angola Jonas Savimbi aliyeuawa katika shambulizi la kijeshi nchini humo.